هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Wallahi mwenyekiti ananinyima nafasi, lakini anasema ipo siku nitasema. Kwa hiyo leo nitoe salamu kwa sababu yupo Profesa Habibu Othman Mazinge. Huyo Mazinge kafanya kazi kubwa sana kwenye Uislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi. Ni ukweli usiopingika, umri wake anaumaliza kwa kazi ya dawa. Mimi nakumbuka tuko watoto, anatoa aya, si tunaandika chini zile aya. Alikuwa na mitego moja ya hatari sana. Mungu amsamehe alipokosea na mpe uvumilivu katika kutangaza dini. Lakini kuna mtu hapa kanishikisha penati, baba mkwe wangu anasema nataka kuoa kwangu, anasema nina mtoto mmoja mzuri, sasa akili imemtoka, anasema nataka kuoa, alafu analazimisha eti aoe kwa msaafu. We thawabu zitaki, ozesha mwanao. Lakini ndiyo mafundisho ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Na mimi katika kuoa natizama nani anastahiki kuoa, na nyinyi lazima mtazame nani anastahiki kuoa kwenu. Mtume alisema mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Mambo mangapi? Kwanza, mali. Mwanamke akiwa na mali, chukua mzigo, utafaidika. La pili, uzuri. Mwanamke akiwa mzuri, ruksa kuoa. Na uzuri tunatofautiana. Kuna watu wanapenda macho, kuna watu wanapenda nani, kuna watu, kila mtu ana mahala pake anapopapenda. Lakini chengine, nasabu, unakwenda kuoa mahala gani? Kwa sababu kawaida ya Mtume anasema fa innal irqa dassasun, hakika mshipa unarithi. Ukitaka kutazama mtoto namna alivyo anavyotukana, basi tazama kwa mama yake. Mama yake ana matusi au hana? Hata yule Mariam wakati anarudi na mtoto wake walimwambia laqad ji'ti shay'an fariya, umeleta jambo ambalo linachukiza. Makana abuki mraa sawi wa makanati ummuki baghiya, wewe babako sio muasharati wala mama yako sio malaya, umepata wapi mtoto bila kundoa? Fa asharat ilayhi, akamwambia ongeeni na mtoto huyu. Wakasema wa kaifa nukallimu man kana fil mahdi swabiya, tutazungumzaje na mtoto aliye kitandani? Mtoto akasema inni Abdullah atani alkitaba wajaalani nabiyya. Lakini mwisho Mtume akasema chagua mwanamke mwenye dini, utastarehe dini. Mtume angeishi hapa angefanya makosa, lingetokea teja lingetaka mwanamke mwenye dini. Mtume akawafata wale ambao wamemsomesha mtoto wao dini, akawaambia nyie, idha atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mtu mtazameni dini na tabia. Baba mkwe, mimi nimeambiwa nitazame dini na tabia. Kama tabia zako nzuri na dini nzuri, ukakula chuma, usio na wasiwasi. Au mnapenda kufanya kama yule shehe mmoja na mtoto wake mmoja mzuri, vijana wanadandia dandia, wanataka kuja kuoa. Shehe akamwambia mimi nataka mwanamume mwenye dini tu hapa. Lipumbavu lile limesoma soma likasema mimi dini ninayo, akamwambia njoo uoe. Likachukua mshenga wake na shahidi wake mpaka kwa shehe. Shehe kapiga hutuba akawaambia, kabla sijaozesha nataka kujua, nimesema nataka mwanamume mwenye nini, wakasema mwenye dini. We mshenga unaitwa nani? Mshenga akasema mimi naitwa Yusuf. Akamwambia katika Qur'ani kuna sura moja inaitwa Yusufu, isome. Mshenga alichukua Yusufu akaipiga yote, babu akaona fresh, hapa nimepata wako. Wewe shahidi? Shahidi akasema mimi naitwa Ibrahim.
Akamwambia katika Qur'ani kuna sura moja inaitwa Ibrahimu, isome. Shahidi akavuta msafu akapiga Ibrahimu yote. Baba mkwe akasema fresh, ngoma kwa bwana harusi. Anaitwa Yasini na juzu amma hajamaliza. Anaulizwa, bwana harusi unaitwa nani? Mimi baba, mimi baba, mimi baba. Bwana wewe sema unaitwa nani? Mimi baba, mimi baba. Yasini mchezo. Mimi bwana utakosa mke, sema unaitwa nani? Akasema kiukweli baba mkwe, mi naitwa Yasini, lakini watu wengi wanapenda kuniita Qul huwallahu. Baba mkwe karibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟